Gekul anatuhumiwa kutoa maelekezo kwa kundi la vijana kumdhalilisha kwa kumpiga, kumuingizia chupa sehemu ya haja kubwa na kumtishia kumpiga risasi mfanyakazi wake Hashim Ali. Kando ya kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Makonda akaulizwa kuhusu sakata hilo.
Chama chetu kina kanuni, kina taratibu, na sisi ngazi ya taifa tunajua kwamba kuna mashine zinazoanza katika ngazi ya tawi alilotokea kwenda mpaka wilaya, kwenda mpaka mkoa, na pale itakapofika hatua ya taifa tutaweza kutoa taarifa ya kwamba nafasi nini kimetokea. Lakini kanuni zipo, tuna timu na mamlaka za nidhamu, lakini pia tuna watu wa maadili. Kwa kama kuna jambo litakalobainika, basi taratibu zitafuata mkondo wake.
Sisi UWT tunazunguka nchi nzima kupinga na kukemea ukatili wa kijinsia na kuporomoka kwa maadili. Hivyo tunapinga vikali kitendo hiki, na endapo tuhuma hizi za Mheshimiwa Paul Gekul zitathibitika, hatua stahiki zichukuliwe na adhabu kali itolewe dhidi yake.
Wakili wa kujitegemea Peter Madeleka alieleza jinsi wanavyojipanga kumpa msaada wa kisheria kijana anayedaiwa kudhalilishwa.
Kahojiwa jana na hata leo mahojiano hayo yameendelea. Lakini pili, kuna vijana wanaohusishwa na tukio hilo pia nao walikamatwa na gwaride la utambuzi limefanyika leo, wako chini ya ulinzi, wanaendelea kutoa maelezo na hatua zingine za kipolisi zinaendelea. Tumejikita katika kutoa kwanza msaada wa kibinadamu kwa kijana Hashim Ali Philemon, na tutakwenda hospitali katika siku chache zijazo ili kuweza kuhakikisha kwamba afya ya kijana huyu kisaikolojia na kimwili inatengamana, arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini hatua ambazo kesho kutwa tutazichukua za ziada ni kuweza kufungua kesi sasa ya madai ambayo inahusu udhalilishaji ambao kijana huyu amefanyiwa.
Mkoani Manyara, jeshi la polisi likaeleza hatua iliyochukuliwa hadi sasa kuhusu sakata hilo.
Taarifa ambazo tunaona zinasambaa kwamba mheshimiwa alikuwa akitoroka, kufanya jaribio la kutoroka sio sahihi. Tulikuwa naye tukifanya mahojiano ili kuweza kupata ushahidi kuhusiana na tuhuma husika. Kwa hiyo upelelezi au uchunguzi wa kina unaendelea, na mara moja jalada tutaliwasilisha Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Manyara kwa hatua stahiki, kwa hatua nyingine za kisheria. Yuko nje kwa dhamana kwa sababu ni kosa ambalo kisheria lina dhamana, linadhaminika.
Alipoulizwa leo kwa njia ya simu na Azam TV kuhusu sakata hilo, Gekul amejibu kuwa limeshafika polisi na kutaka waachwe waendelee na taratibu zao. Helen Kawiche, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.